Mwanaume apelekwe polisi. Hannah, hakuna kulala. Samiri mfundishe fundisho. Nenda polisi. Hakikisha unaenda polisi, iwe funzo kwa mwanaume wa aina yeyote ambaye anafanya vitendo vya namna hii, kuaibisha mwanamke. Sio poa. Hannah, umebeba mimba miezi 9, wewe ni mwanamke. Umepigwa kisu kwa ajili yake, tuambizane ukweli. Mwanaume hajawahi kuprovide hata shilingi 5 kwenye maisha yako. Leo hii anakuja kukuaibisha namna hii hapa. Hannah, usilie, tuna
Sema hivi unasema Boscan, wewe nyamaza.
Umesikia Hannah? Wewe Joffrey, funga mdomo wako hapa. Hujui mimba zinaingizwaje, zinatolewaje? Takataka.
Hana yuko poa. Hannah yuko poa.
Boscan.
Hello.
Na kuuliza mmeshafika.
Eh,
So Samiri ameingia kujitetea na kudai kwamba eti sio yeye ambaye amesambaza hizo vitu kwa Mwiti.
Hakuna mtu ako na nudes zangu isipokuwa yeye. RBO hajai niona uchi na Kisii Prince hajai ona uchi. Ni Samir peke yake ako na uchi wangu.
Eh?
Na mimi kona zake. Yes.
Hebu rudia tena.
Nakwambia RBO hajai niona uchi na Kisii Prince hajai niona uchi. Mtu mwenye ako na video zangu nikiwa uchi ni Samir peke yake. Na hiyo video nilikuwa kule Kileleshwa. Na nilikuwa kule Kileleshwa was dating Samir and that is my previous bed yenye niliuza and I was talking to him.
Bas, wewe ndio victim. Fanya mambo yote huko polisi.
Boscan, Samira amaanika Hannah.
Yes.
Hannah hayuko poa.
Yes.
Guy.
Hannah hayuko poa.
Na Hannah ameshanikonfirmia ni Samiri ndo amemwanika. Sio vizuri guys, sio vizuri, tuseme tu ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mwanamke hawezi kubeba mimba miezi 9 akakuzalia akapigwa kisu kwa ajili yako. Leo hii unakuja kumvua nguo mbele za watu, unaanza kusambaza sehemu zake za siri. Sio poa, sio vizuri. Aende polisi akachukue nani, akachukue hiyo Samiri kabla hajapanda ndege, anakaribia kwenda Amerika, akamatwe, akamatwe haraka sana, ashikwe, iwe fundisho kwa mwanaume wa aina yoyote. TikTok watu tunapigana vita, tunakoseana heshima, lakini kitendo cha kuja kuaibishana sehemu za siri, hiyo no, hapana, it's big no. No, no. Tumeikataa hiyo.
I thought mlikuwa mnasema kwa sababu ya wedding, kumbe amemwanika. That's not.
Imagine the same day ambayo inatokea haya mambo yote na ndoa yao feki, ndio wanakuja kumvua nguo dada wao wenyewe. Ashikwe.
Na hata ule mwanamke mwenye ako naye mwenye ameoa saizi anasikiaje mwanamke mwingine kuanikwa uchi wake na ende? Kwani what makes her more special than the other women?
Na hizi vitu zisiishie hapa TikTok. Wana Hannah, nenda polisi, kituo cha polisi chochote kikubwa hapo Nairobi. Samiri atafutwe.
Hey.
As long as umesha confirm Samiri atafutwe akamatwe, that's it. Guys,
Basi ni mgonjwa Ndo kama badala ya aende honeymoon ana focus kuanika ex wake.
Yeah, asirudi. Yeah, imagine that.
this is so sad.
No, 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 no.
Tutapigana vita, tutakoseana heshima, lakini kitendo, jamani, uchi wa mwanamke ni very sensitive. Tuambizane tu ukweli bwana. Mwanamke hawezi kuzaa kwa njia ya upasuaji, hujawahi kumprovide hata shilingi moja kwenye maisha yake. Leo hii sasa mnataka kumuua, ni maana yake ni sasa mtu anakuua ukiwa hai guys.
Yeah, very true.
Ni sasa mtu anakuua anataka ufe, ufe akuzike. This is so sad. Nimemute.
Which means even the wedding was
Yeah, apate funzo. I think that's the only thing. Yeah.
Which means even the wedding was just to spite Hannah because kama yeye anafanya harusi leo alafu anaenda Telegram kuanika ex wake hapo, it means that he's still
Kiluna, Kiluna.
Hannah analia.
Hebu niko anasema wacha tukamwangalie.
Mkamwa yes.
Unaenda huko?
Yes, yes. Yes, mwende mkamtazame kama mko Nairobi hapo tafadhali. Mkamtembelea Hannah sasa hivi. Yes.
Natoka sahi.
Yeah, but make sure akaitwa pa juu na yake hivyo green screen.
Eh, naenda kumwangalia sahi, maybe analia. Wacha nikimbie huko kwake.
Haina shida. You know, unajua mimi nikisema ako sawa, I thought watu wakikuja kusema pole walikuwa wanasemaje
No, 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 Hannah yuko sawa.
Hayuko sawa.
Hannah yuko sawa.
Eh?
Hayuko sawa. Wacha niende huko.
I thought walikuwa wanasema I thought walikuwa wanasema because ya harusi kwa sababu watu wengi watu wanaacha, watu wana move on. I didn't know alikuwa.
No, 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 no.
Picha. Boscan kwa na kama Hannah Benta ni rafiki yako Boscan, why are you spreading them?
The only person who the only kama Mimi sijaona hizo picha, lakini if there is anybody who has mtu peke yake, mimi watu wenye najua wako na nudes sana Hannah ni Hannah mwenyewe na mimi na RPO.
Yeah. I think
So ni hao watu na wengine, but mimi venye the way I feel, hawezi, si niliona walikuwa wananyonga na yeye, but let me say this, mimi the only thing that makes sense here, since hii story imetoka kwa Boscan and I know how close anapenda wako na Boscan.
yeah, ni cool. RBO anaweza kuwa ametoa picha. No, RBO hawezi. RBO can't. Yeah. Yeah. Then Boscan akuja tuambie ni nani alitoa wapi hizo picha.
They are na niache Boscan anaingia live, sio Boscan ameingia live kunichamba kusema that oh, sijui hiyo mimba si yangu.
Na sasa tuambie ni namba gani ilituma hizo picha tujue.
All of a sudden amempigia all of a sudden anapenda amempigia simu, story imechange sasa, imekuwa kwa wameniingilia kwa every section, wamesema mara sijui mtoto si wangu, wamesema mara nimelipwa nifanye harusi, sijui nililipa 5 million kufanya harusi, hiyo imekataa kuingia, so wameona they have to seek sympathy in another way.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata nikuonyesha hapa watu wenye tuko nao ni watu wa heshima.
Yeah.
Mimi ningeacha watu wote wa heshima, mashemeji zangu, niende kujificha wapi?
Yeah.
Hata sijasimama pale popote, nimetoka church kuingia gari.
Yeah.
Sasa tumefika hapa ni wapi? Hapa ni Maua ama ni Mwea? Tumefika Mwea, sasa ndio tumesimama tukule kitu kidogo ndio tuendelee kwenda Nairobi.
Yeah.
Where will I have time to do that? Why do I even have time to deal with that? Hmm? Of all the days, of all the days.
No, guys, tuacheni kusema sympathy, guys.
Huh?
Guys, pengine hata si Captain Samir alifanya hivyo, guys. We just don't know. Kwa nini Boscan asituambie nilipata kwa hii, kwa huyu na huyu? Guys, I don't believe this story.
Si wamepigana simu yeye na anapenda?
They just want to spoil your day, Captain Samir.
Eh? No, I understand somebody you can feel bad if you are my ex or whatever, but it doesn't have to come to this point where you like for me honestly 100% I believe that Hannah na Boscan ndio wameexpose.
Yeah.
Kama hizo picha zimeexposiwa mahali sijasiona mimi. I'm 100% sure ni Boscan na Hannah ndio wameexpose to try to touch, because sasa wameanza kusema sijui nikamatwe, nishikwe, nifanywe nini, for what?
Yeah.
It's my wedding day.
No.
It's my wedding day. It's supposed to be the happiest day of my life. I'm here with my in-laws.
Okay, let me ask you a question. If Boscan knows where ametoa hizo picha, then tell us, Boscan, where did you get the pictures from?
Yeah. Hmm?
Boscan ndo unaweza tujibu because you are the person mwenye umekuja na hii story.
Nani ndiye alimpea?
Na mbona ni wao tu walijua? Hakuna.
Na mbona ni anapenda na Boscan ndio wamesiona wa kwanza? Mbona hakuna mtu mwingine amesiona kama zimeexposiwa mahali?
Hey, nani alimtumia Boscan in the first place?
Eh? Yeye amesiona acha haraka haraka na alikuwa live, Hannah amempigia mbio mbio ndio wameanza kulia.
Yeah, na akaleta huku hivi. Guys, Boscan, isi right, Boscan. Boscan, it's not right.
Hmm?
Boscan, tuambie ulitoa wapi?
Yeah, I'm not like I might not be the best person Mwiti, but mimi tangu if anybody ameni watch the last one month, I've not spoken about any of my exes, about anything.
Yeah.
If I met my wife, I've never addressed hata story ya mtoto sijaiongelea kwa hii TikTok.
Yes.
Niliachanga hiyo story the last time niliongea story ya mtoto ilikuwa hiyo story when I was making fun of Komolo. Huh?
Yeah, and by the way, nikwambie, you can never do the same thing twice because you learned your lesson ukapelekwa kotini.
Since that time I've never spoken anything to do.
Hata sasa uko na makesi kotini.
No. Vita yenye nimepiwa US tena nikuja kukuletea shida zingine huko forward. Hata kama mimi even if on my wedding day of all the days on my wedding day.
Yeah. Yes, Boscan.
Okay,
Boscan.
Ninaanza hivi. So I met Captain on TikTok and he was on TikTok. Alikuwa tulikuwa tunacheza game mimi na Mwiti. So tukicheza game mimi na Mwiti, alikuwa level 17. Akakuja akaanza kunigift. So wakati alikuja akaanza kunigift, tukaanza kuongea kama mabeshti. Akaniambia kama naweza mrechargia, alikuwa na gift dem anaitwa Destiny, walikuwa wananyonga na yeye. Dem anaitwa Destiny the real deal hapa TikTok. That girl I think ako level ako 30, 36K views na ni mtu tumemeet na yeye. So alikuwa na mgift. So wakati alikuwa na mgift, mimi ndo nilikuwa namrechargia with evidence, alikuwa ananitumia do nimrechargie. That was back in 2023. Na tulikuwa tuna chat TikTok, akiniambia recharge nini nini, nilikuwa namrecharge hadi siku moja nikamuuliza, so nitakuwa na kurechargia unaona na gift watu wengine, alafu nikicheza na Mwiti akakuja akani gift. Ikafika mahali Nancy akakasirika about this thing, akamwambia utatoka TikTok because yani unaona kama like mwanamke unaweza ambia tu mtu, unaweza ambia tu bwanako like no, you are gifting women, kuna wivu. So akamwambia aje utoke TikTok. Captain akanitext akaniambia my wife is not okay. Okay. Tap, siwezi taka kuhang kama saa hii. Captain akamwambia, Nancy akamwambia, akakuja akanitext akaniambia my wife is not okay mimi nikiwa TikTok. Na hapo Captain hakuniomba namba. Nikamwambia it's okay, respect her.
Na hiyo time yote alikuwa amemweka profile picture ya WhatsApp. So si akatoka TikTok. Ikafika birthday yangu. It was on 2023. Ile birthday nilifanya ilikuwa 2024. 2020, 25 ijafanya. 2023 birthday yangu yenye ilikuwa na all white na purple. Ilikuwa ya 2020, tuko 20? Tuko 2025, lakini 25 nilifanya birthday. Oh, mimi ni Jan baby. So birthday yangu ya 2024 nika invite Captain na nikamwambia you can come with your girl. Nancy was my fan. So Nancy alikuwa fan wangu na alikuwa anajua mimi ni Mkamba. So ilikuwa 2020, 2024. Nikamwambia kama mnaweza kuja birthday with your wife. Unaona? Akaniambia aje ni sawa. Nilimuita girl. So after ametoka Kenya akakuja akafika kwa Nancy. Nancy akaona nimemuita girl, akakasirika. Akamwambia kwani you didn't tell her I'm your wife, mbona ananiita girl? Hatuendi hiyo birthday. Hawakukuja birthday. Na hivyo ndo sikupatana na Captain until wakameet na Kenyan Prince. Wakameet na Kenyan Prince na Nancy kwa klabu na sister ya Nancy. Sijui walivurugania, Captain alikuwa ana video call msichana. That Destiny alikuwa na video call kwa washroom. Nancy akamshika, akachukua wallet yake na kadi zake zote. So Captain wakaenda na Kenyan Prince. Nancy akakuwa mjanja akachukua kila kitu. So after amechukua kila kitu, Captain akaenda. Akanipigia 3 times. Mimi sikushika. The reason why sikushika simu yake, nilidhani ni Nancy ananipigia. Cause Nancy aliniandikia message akaniambia niachane na bwanake. Aliniambia hivyo. So mimi ile like nikamjibu nikamwambia mimi ni PA wa nani, mimi ni PA wa Hannah and Hannah has a birthday kesho, please usikuje kumharibia moods. Hivyo ndo nilimwambia. So Nancy hiyo after nani amepiga, nilikuwa like we, hii simu siwezi shika. Sikushika. So sikushika calls zake. Akarudi. After amerudi ndio akanitext. Hiyo time yote hata sitaongea vibaya kumhusu, I'll just talk the truth. Hakuwa ameanza kunikatia, hata hakuwa ameniambia anything. Hata hakuwa ameniambia tena nitaka, but unaona venye mtu anashinda ikupigia hizi random calls, hizi random calls hizo. Nitaonyesha hizo chats za TikTok. Sijawahi delete chats zangu na Samir za TikTok za day one hadi hizo za kumrechargia. I'll show you. So kutoka hapo ikakuwa like ilikuwa lini? After hiyo story imeisha, akarudi US. Ndio akaniambia I owe you a gift since my wife alisema like una venye unaweza ambia mtu hakukuja birthday. Nikamwambia it's okay. So me dating with Captain, tulianza kudate March date 9. It was March date 9. Na hapo ndo aliniambia ananipenda. Akaanza kuniuliza story zangu, kunihoji mambo zangu. So unaona venye unakuanga kwa kimapenzi unafunguka tu, unasema kila kitu. So mi nikamwambia hadi mtu mwenye nilikuwa na date, I was dating this and this. So mi nikamwambia kila kitu. Ndio akaniambia. So hiyo point Nancy was heartbroken. Anasema ati Nancy hakuwa anajua. Nancy was heartbroken. Na akamwambia I'm not okay kukuwa na second wife. Anamuuliza kwa nini wataka kuniletea second wife? The reason kwa nini Samir alikuwa anataka kuletea Nancy second wife ni cause Nancy, the first time they met with Nancy, alilipia Nancy mahari before akuje Kenya. Akakuja Kenya hata hakukaa sana, akamproposia. So wakati they were intimate, Nancy akakunywa madawa za kutoshika mimba. Akakunywa madawa za kutoshika mimba. So alafu Nancy akasetiwa na mabeshte wake. Mabeshte wake wakatumia nani? Samir evidence. So wakaachana, waka break up. Akaenda hadi kwa wazazi, akamwambia naona kutuma kwa wazazi uongeleshwe. Nancy akaenda kwa wazazi. So Nancy hakupata hiyo, anaongea yeah, it's the truth. Akamtuma home. Wakaongea vizuri na Nancy, wakakuwa poa. Hiyo story ikaisha. So Nancy hakushika mimba. Wakati alikuja hii time yenye walikuja kumeet birthday yangu, Nancy alikuwa safe days na Captain alikaa Kenya one week peke yake. One week. So Nancy hakukuwa na chance ya kupata ball cause alikuwa on her safe days. So sinaona akaenda, alikuwa ana insist kabisa mtoto, mtoto, anataka mtoto. So Nancy hakumpatia mtoto, but Nancy ako na mtoto, yeah, mtoto yeah. So after that, Mungu nisaidie nisahau kitu. After that I came in the picture. The reason why anapenda Nancy na hawezi muacha na amemfanyia kila kitu, anataka mtu mwenye anaweza mpatia mtoto, ati wazazi wake wamezeeka, anataka mtoto Kenya, Hataki wazazi wake wakufe kama hawajaona mtoto.